Habari wa Kenya, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhuru, mtetezi wa wanyonge Kenya mzima, na mimi ni one of the officials of Bunge Caucus. Asubuhi ya leo nimejiita kamkutano nikasema, si leo ndio wabunge wanaenda huko kupitisha ile bill. Na Ruto aliharakisha akatoka kwenye alikuwa na akakuja akameet na those KK regime MPs wa KK regime. Nikajiuliza leo asubuhi early in the morning, kama Ruto amewapatia pesa hawa watu wa UDA na hawa the same same MPs wa UDA wako na marafiki kwa Azimio, si the same same them wata make sure wamewaita hawa marafiki zao na wanawapea pesa kisiri. Nikakaa hivi nikajiuliza, naenda town kufanya nini? Na nikikumbuka vizuri sana wakati Ruto alikalia hiyo kiti, mimi nilikuwa mmoja wa wale walikuwa naenda demonstration huko Kamukunji demonstration. Nimwambie watu wangu, tulikuwa tunajua the reason why tulikuwa tunaenda huko. Ni kwa sababu tulikuwa tunataka tumtoe Ruto through revolution. Na watu wangu wa Kenya, hii kitu ndio tulikuwa tuna protect. Mkiona tukijitolea tukienda hizo demonstration. Nyinyi watu wenye mlikuwa mnasema sijui tuko na ujinga, tunaharibu mali ya wenyewe. Mimi kuna kitu nataka kumwambia watu wangu. Mimi nilikuwa na mimi ni Azimio damu. Na nikiangalia kwa all those MPs, unajua ni vizuri kumwambia ukweli ya Mungu. Hakuna hata MP mimi ako huko anaenda kunirepresent. Juu mimi yule nilikuwa nimepea kura yangu hakuingia. Kwa hivyo mimi nikajiita kamkutano nikasema sikuchangia kuleta leaders wabaya. Juu mimi kama wangu nilikuwa nimemchukuza na nikaona ni mzuri na hayuko huko, naenda kufanya nini? Hata sina right ya kwenda kusema 1 2 3. Ni kwa sababu mwenye ni mimi nilikuwa nimechagua hayuko huko, watu wangu. Nikasema mimi nikae tu kwa nyumba na kalamu na karatasi niandike wale wote watapitisha. Na mtaona drama huko nini parliament. Drama ya kwanza, kuna wale wako hapo juu walipewa pesa na watapewa, watapitisha haraka iwezekanavyo, na wengi wao hapo hakuna amesoma hiyo bill ajue ni nini iko juu. Wananchi wanapitishiwa huku juu juu, wanaambiwa hii bill inaenda hivi inaenda hivi, kumbe ndani yao ndio imebeba mambo nyingi. Haya, drama ya pili, mtaona wengi wao hawatakuja huko parliament. Drama ya tatu, mtaona wengi wao wakileta excuses zenye zinakaa ukweli, zenye zinakaa watu wangu, pahali tumefika sisi wa Kenya, unless tujiite kwa mkutano tuseme we have failed this country, ni kwa sababu wenye wametupeleka zigzag na wenye wamefanya Ruto amee pembe ni hawa MPs, ni hawa senators. Juu nyinyi senators, you can impeach even the president mkiona anaenda vibaya. Kwani ni akina nani? Si mliapa mlikula kiapo na mkasema mtakuwa mnalinda wananchi, mnasikia kilio yao na mnafanya vile wanataka. Kwani hii Kenya tunaenda wapi, God one? Mimi nikiwa Uhuru, mimi nimesema sitaenda. Juu naenda nitapiga nini God one? And they are wao ndio wamebeba kila kitu hawa the MPs mnasema. Na mimi hata hakuna wangu wako hapo. Wa Kenya, unless we join our hearts, tujue 2027 ni nini tunataka, tujue 2027 ni akina nani tutaweka wenye watakuwa wanasimama na Wakenya, sio kujifanya tu ati wakati wa election, wakati wa campaign ndio wanajifanya malaika. Hata ukimpigia simu huyo mtu anaweza kuja haraka bio akumit, lakini wakifika huko simu zetu wanawekaga mbali, wanakublock, wanaweka line busy, hata wanaona ni kama mnawasumbua. Najua saa hii kuna watu wanawapigia simu lakini hawawezi wakashika, hawawezi wakasikia vile wanaambiwa na crowd. Mnanisikia wa Kenya? Hivyo tu ndivyo nilikuwa nataka kusema. Mungu tu atuonekanie na atulinde. Asante, asante.